Usipotumia nguvu zako kutimiza ndoto zako, watatumia uwezo wako kutimiza ndoto zao. Hawa ndio binadamu, hata kwetu wapo. Ni wale ambao wanakuombea mema pale ambapo uko nao, lakini wakiondoka basi wanakung'onga kisogo. Ni wale ambao wanakutibia huku wakimwomba Mungu ufariki dunia. Karibu katika pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo. Niko na MD6 Mtakatifu. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, na habari kubwa katika siku ya hii leo ni wale watu 13 ambao wamefariki kutokana na ajali ya lori. Na moja kwa moja kuangazia hayo kwa undani zaidi, tuanze na gazeti Mwananchi, ambapo gazeti Mwananchi siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa ni simanzi, vifo vya watu 13 na majeruhi 18 vilivyotokana na ajali iliyohusisha magari matatu, bajaji, pikipiki, guta, huku chanzo kikitajwa kuwa dereva wa lori kushindwa kulinda na kulimudu gari hilo baada ya kuferi breki kwenye mteremko wa Simike. Habari picha hapa kunalo hilo lori pamoja na malori mengine matatu yakionekana hapa na habari kubwa ni kuhusiana na hao watu 13 ambao wamefariki dunia. Tunaombea kila laheri, wapumzike kwa amani, na Mungu ametoa na Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Nikiachana na habari hiyo, ni kamate habari hii. Biteko azitwisha jumuiya zigo la wavuvi wadogo. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Matumaini bei mpya ya petroli diesel. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Uvunaji kaboni unavyoleta suluhu mabadiliko ya tabia ya nchi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 11. Manufaa ya kiuchumi Tanzania kushirikiana na Korea Kusini. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 12. Sakata gari la mbunge kunaswa na wahamiaji haramu, ngoma nzito. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Aliyemtapeli Ridhiwani Kikwete atupwa jela. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Gazeti Nipashe, lori la ua watu 13 kwenye mteremko. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Lakini Samia, shida kuu ya bajeti zetu wa Afrika ni vipaumbele. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. BOT yaonya kuunda pambo la noti, adhabu ni kwenda jela. Lakini Profesa Mkenda asema boom lililotoweka miezi 6 limerudi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Lakini Makonda atumia waraka wa CAG kupekua kashfa kila halmashauri. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 19. Msigwa aibukia mkutano wa Lissu. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 19. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya hii leo. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo, habari kubwa inaandikwa vita ya madaraka Chadema balaa, kila anayempinga Mbowe sasa kushughulikiwa kila kona ndani ya chama. Kamati kuu ya noa mpango wa Msigwa, lakini siku zake hazihesabiki. Chadema mwenyewe avunja ukimya kuhusu hatima ya CCM yamridhisha. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Makala CCM haijawahi kufikiri kuiba kura. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Mazingira kitulo yachelewesha pundamilia swala kuongezeka. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti wa Machinga. Samia alivyodhamiria kuifungua Tanzania kwa diplomasia ya uchumi, lakini ziara yake ya kimataifa na nje yafungua milango kwa Tanzania, fursa rukuki kupitia mikataba, miradi ya maendeleo. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Umebima ya NMB yatua kwa wafanyabiashara Arusha. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Nikiachana na habari hiyo, nikamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa miradi ya ubia yapigiwa debe nchini Korea. Rais Dr. Samia aitaka nchi hiyo kutekeleza miradi ya miundombinu kupitia PPP. Aeleza ushirikiano huo utasaidia kukuza uchumi na kuleta manufaa kwa pande zote. Bajeti miundombinu Afrika dola za Marekani bilioni 170 zinazopatikana bilioni 62. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Uhuru, ukweli daima. Katibu mkuu UWT ahimiza watumishi kuzungumzia miradi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Biteko ataja fursa iliyopo ya ukuzaji viumbe maji. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. PBZ yapewa kibali kutafuta mwekezaji. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Uhuru, ukweli daima. Waziri tumeanza kutekeleza agizo la Dr. Nchimbi, chanzo cha bainika ajali ya Costa iliyoua abiria 14. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Dr. Mpango aagiza kibano wasiotii sheria ya mazingira. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti Uhuru, ukweli daima. Nikiachana gazeti hilo nikamate gazeti jingine hapa ambalo ni gazeti Majira. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Siku hii leo gazeti Majira linaandika mahakama yatambia mageuzi ya Samia, yasema ameongeza bajeti kutoka bilioni 155 hadi bilioni 241.6 mwaka 2024 2025. Mifumo ya TEHAMA yarahisisha utendaji kazi na mashauri. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Ubakaji wazidi kuwa tishio, wabakaji wageukia vichaa. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Dr. Biteko ataka changamoto za uvuvi Afrika kutatuliwa. Ajali yaua watu 13 mkoani Mbeya na kujeruhi 18. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira. Shahada 5 za heshima za falsafa kwa Samia, somo kubwa kwa vizazi vijavyo. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 11. Congress kupitisha muswada kuiadhibu ICC. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 19. Apigwa risasi afariki akijaribu kutoroka polisi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 9. CRDB yataka wataalamu kutokubali kutumika na kampuni za kigeni. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Majira asubuhi hii leo. Nikiachana gazeti hilo ni kamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo siku hii leo, habari kubwa inaandikwa Samia atoa maagizo miundombinu. Habari utaikuta vyema ukurasa wa 2, lakini ataja uwekezaji bandari, asema mambo yamechangamka. Aikaribisha Korea kwenye reli pamoja na gesi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Ajali ya lori basi yaua watu 13 Mbeya, 12 kortini da milioni 9 za tuma kwa namba hii. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 18. Mbaroni kwa kumchoma moto house girl. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 7. Korea yatoa bilioni 428 hospitali Zanzibari. Matinya asema mkopo trilioni 6.7. Matinya asema mkopo trilioni 6.7 si kausha damu. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Biteko ataka sera ya uvuvi kwa uchumi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Mpango aeleza tija sera uchumi wa bluu. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 7. Nikiachana gazeti hilo moja kwa moja tuelekee kunako habari za michezo na burudani. Na katika habari za michezo na burudani siku ya hii leo moja kwa moja tuanze na gazeti Mwanasport. Gazeti Mwanasport siku ya hii leo ambalo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inaandikwa chuma kwa chuma, Simba yavuta kocha Mido wa ASEC. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Tetesi usajili Ulaya. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Kikosi bora Feitoto abeba 7 Yanga. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 13. Lakini ishu ya Yanga Gamondi ipo hivi, chemsha bongo ipo pia kunako gazeti hili. Lakini Simba yavuta kocha Mido wa ASEC. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Naam, asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Juni 6, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Nyuma ya kamera alikuwa MD6 Mtakatifu. Ahlan wa sahlan.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687 729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.